Yes. Leo nataka tupike busbusa. Na vitu za ambazo niko nazo hapa za kupika busbusa, niko na yogurt ama zabadi kwa Kiarabu, niko na 1.5. Then niko na vanilla, nitaenda tukimix. Then niko na baking powder. Then niko na unga yenyewe ndio hii ya Samit. Then niko na maziwa, ya poda na niko na sukari. Then niko na vipimo ambazo nitazitumia hizi, na pia niko na mayai mbili, natumia mayai mbili. So tupelekane kwa pamoja. Nitatanguliza mayai mbili, tangulize mayai. Busbusa kwa wale ambao hawajui kupika busbusa ya Kiarabu. Nikoroge. Then nichukue vanilla niweke kijiko 1.5 ama kijiko moja kwa sababu ya kupiga harufu ya mayai. Then nichukue baking powder niweke kijiko 1.5, kijiko 1.5, nikoroge. Lazima ukoroge ishikane. Hii ni mchanganyiko wa mayai, vanilla na baking powder. Then nichukue zabadi niweke, then nitaikoroga. Kuna wengine wanatumianga gishta cream. Yeah, kuna wengine wanatumianga cream, but hapa nimeambiwa nitumie zabadi. Kwa hivyo nikoroge. Pia unaweza ukatumia hii kipimo ya nini ya zabadi kupika, kupima nayo mafuta na everything. Acha nichukue hii ndio nitapima nayo mafuta. Niweke mafuta, niweke mafuta moja, nirudi nikoroge. Nirudi nichukue sukari. Hii bado ndio yenye nitatumia kupima sukari. Sijui kama ita. Ya, wacha nitumie tu hii kupima sukari. Sukari bado napima na hii, nitapima nayo.
Niweke full. Hiyo ni sukari. Rudi nikoroge. Bado nitaitumia, hata vipimo vyangu sitavitumia tena. Bado nitaitumia kupimia maziwa. Hii ni maziwa ya poda. Hii ni maziwa ya poda. Niweke. Nikoroge. Nifuate kwa makini na kumbuke kusubscribe kwa YouTube channel yangu. Ni Lucy Maisha Matamu. Ndiposa tuendelee kujifunza kupika vyakula vya Uarabuni. Na pale katika YouTube yangu utaona mpaka vyakula hivi vingine vya kawaida, mchele, maguluba, hizo zote utaziona hapo kwa kabsa, rosabiath, zote utazipata pale kwa YouTube channel yangu. Then sasa imefika wakati ambapo ni wa kuweka unga. Nitapima bado na hii kipimo changu. Nitaweka moja kwanza, nikoroge. Nitaweka moja kwanza, nirudi nikoroge. Unga ndio naweka mingi, naweka mbili. Taongeza unga. Weza kuongeza unga. Ya unga. Sasa hii sitaiweka kwa yote kwa pamoja juu sitaki ikuwe mzito sana. Weka kidogo kidogo nikikoroga. Then ukumbuke nimewasha oven. Nini ya chini ndio yenye nimewasha kwanza. Hiyo ya chini ndio yenye nimewasha kwanza. Iko 180 degrees. Haya, nitaweka kidogo, sitaweka yote kwa sababu naona ni kama itakuwa mzito na sitaki ikuwe mzito. Then hapa niko na inaitwa nini? Coconut ambayo imechomwa. Niko na coconut ambayo imechomwa kwa moto. Nitaiweka, though mimi sikulangi coconut, so nataka kuweka yangu kidogo hapa, then ya madam nitamwekea kando. Nitaiweka coconut yake, ndio nitaweka coconut. Mimi huwa sikuli coconut. You see our mixture. Hii ndio mixture yetu, si mzito na sio majimaji. So nataka niweke kidogo hapa yangu kwanza, kwa sababu sikulangi coconut mimi. Yeah, hivyo tu. Juu nikipika na coconut huwa sitaikula. Mimi nakuanga na allergy ya coconut, so hiyo nitaiweka hapo kando. Nirudi nichukue sasa hii coconut niiweke. Hii nawekango tu vijiko mbili ama kijiko moja, ni vile utataka. Ya, acha niipime na hii kikombe yangu ya sukari, kikombe yangu ya sukari, hivyo tu. Ya, kwa hivyo wengine naonanga wakimwagia juu. Then nirudi niitandaze sasa kwa sinia yangu.
Mandazi hapa kwa sinia yangu. Keep in touch. Na kwa TikTok unaweza ukanipata mahali pale, pia nina post huko kwa TikTok. So you can follow me. Ndiposa wale ambao hawajui kupika vyakula vya Kiarabu, unaweza ukanipata pale kwa TikTok. Unaweza ukalike video zangu na pia ukaweza kunifollow mahali pale ili kila wakati ninapo post usichelewe, unakuwa wa kwanza kupata post zangu mahali pale.